Ya ndugu msikilizaji, niko na mwananchi ambaye anataka kutoa maoni juu ya Mheshimiwa Spika kujihudhuru na kuona jinsi gani alivyokuwa analiendesha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu, vipi hali yako?
Aise, mimi niko vizuri. Kwa majina naitwa Godfrey Ladislaus Chikandamwali, ni mkazi wa hapa Sinza, na mimi nimeona niungane na wengine kusema yangu machache kupitia hili tukio ambalo limetoka hivi juzi tarehe 6 la aliyekuwa mkuu wa muhimili wa Bunge Bwana Job Ndugai kujiuzuru. Asante. Labda nianze na kusema imetusikitisha sana kama wananchi kwa sababu bunge ndio chombo kinachotunga sheria na sheria nyingi ambazo tumekuwa tukizifuata au tukizitii zinatoka bungeni. Lakini masikitiko yangu na mimi na wananchi wengine ni kuona mkuu wa muhimili wa bunge anakuwa yeye wa kwanza kutotii hizo sheria. Na kwa nini anakuwa wa kwanza na kwa nini kutokutii sheria? Ni kwamba anajua wazi kwamba mihimili iko mitatu: bunge, mahakama na serikali. Lakini anafahamu vizuri madawati mbalimbali au vikao mbalimbali ya kusemea mawazo yake, lakini hakufanya hivyo, ameenda kusema kwenye maeneo ambayo hayakustahili. Lakini pia anafahamu kwamba lazima uheshimu kiti au mamlaka ya rais, lakini yeye amekuwa hakutaka kuheshimu hilo na badala yake ameongea maneno ambayo sio tu yamemkwaza rais, lakini yamewakwaza hata Watanzania kwa namna ambavyo ameyaongea. Lakini angeyaongea kwenye utaratibu wa vikao, pengine ingekuwa ni mawazo halisi na ni kuheshimu taratibu. Lakini niende mbali, pengine kuna mawazo aliyoyatoa sio mabaya, lakini kinachoangaliwa ameyatolea wapi. Lakini kingine kinaenda mbali zaidi, nani ameyasema. Ndugai amekuwa na chuki na wengi wa Watanzania, na chuki hizi ni kwa kuto kufata taratibu kwenye uendeshaji wa chombo hicho kikuu ambacho kama muhimili bunge. Wengi tumeona wako wabunge anaamua kutumia mamlaka yake binafsi mabunge yaliyopita kuhakikisha wasiseme, kuwazuia baadhi ya vikao na kauli mbalimbali kwamba mimi nikiamua kutopata nafasi ya kuchangia, kutopata nafasi ya kusema. Lakini yako maneno hasemi kwamba sheria zinakutaka usiseme, anasema yeye akiamua. Sasa amekuwa mara kadhaa ni mkosefu wa kutokufuata hizo sheria ambazo zinatungwa. Lakini kama haitoshi, Bwana Ndugai wamemwaharati baadhi ya manabii mbalimbali, lakini waliojitokeza kwa moja kwa moja, mimi namuita nabii yule Bwana Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa Arusha kipindi kilichopita. Alimwambia kwa makosa anayoyafanya, tumesoma kwenye mitandao mbalimbali kwamba hatubu. Na mimi kwa sababu nina imani ya Mungu naungana naye Nabii Lema, namuita Nabii Lema kwa sababu aliyasema mengi yametimia. Alimwambia usipofanya hivi utakufa, usipofanya hivi adhabu kali zitakuja dhidi ya nafasi yako. Sasa wako watu ambao hawana sana upeo wa kujua vitabu vitakatifu vya Mungu. Wanafikiri kufa ni lazima ukafa ukaenda kuzikwa kaburini. Hapana, kufa kuko kwa namna nyingi. Ndugai amekufa kwa sababu amekufa katika mamlaka aliyokuwa nayo, amekufa. Kwa pengine Nabii Lema alikuwa ameona katika ndoto zake na unabii wake kwamba Ndugai anaenda kufa, maana yake mamlaka yake ndio inaenda kufa. Na haya mambo yalishatokea hata kwenye viongozi mbalimbali au pengine katika vitabu vitakatifu, wale waliokuwa wakiendesha wafalume huko, falume zao zilivyokuwa zikienda vibaya, walikufa kifalume, lakini si kufa kwa kuzikwa. Kwa hiyo Nabii Lema alisema Ndugai unaweza ukafa ukapata adhabu. Ni pamoja na hiyo kwamba leo hii Watanzania takribani mamilioni na mamilioni, gumzo imekuwa yeye, na naamini alichokisema angekisema mtu mwingine kisingekuwa na impact kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo cha kwanza hapa kuna kitu cha kujifunza. Lazima tuheshimiane. Ukiona kuna mamlaka iko juu yako au mamlaka ingine, ni vyema tukaheshimiana. Sasa watu walimuheshimu yeye kwa mamlaka ya bunge, yeye ameshindwa kuheshimu mamlaka ya taasisi ya rais au mamlaka ya rais. Kwa hiyo hapa inatufundisha jambo kwamba tuheshimiane, na tuheshimiane kwenye ngazi zote na katika maeneo yote. Na unapokosa heshima basi maana yake yanaweza yakakukuta ambayo yamemkuta Ndugai. Kwa hiyo Ndugai ni kweli amekufa, lakini Ndugai amekufa kimamlaka, kwamba hana tena mamlaka, kwa sababu sio tena mkuu wa muhimili wa bunge, amekuwa mbunge wa kawaida. Kwa na yeye ataomba na kunyosha kidole ili aongee. Kwa ile mamlaka imekufa. Kwa hiyo amekufa kwa sisi ambao tunasema tupo karibu na uwepo wa Mungu na tumekuwa tukiyafuata maandiko yake. Kwa hiyo mimi niseme tu iwe fundisho, lakini yale yaliyosemwa yasiachwe hivi hivi. Ni kweli ameyasema tofauti, lakini natamani mjadala sasa ujikite kuangalia kwa kina aliyoyasema yana ukweli kiasi gani, na ndio kazi ya Watanzania kujua, kwa sababu kama yeye mkuu wa muhimili alisema hivyo, mimi naamini si kwamba amesema kwa kupotoka moja kwa moja, amesema katika dawati ambayo hakustahili kusema, lakini pia yapo aliyosema ambayo yanatakiwa tuyaangalie kwa macho mawili, na serikali tufafanulie vizuri kwamba yale maneno aliyoyasema japo kayasema sio katika ngazi inayostahili, tuyafafanulie tujue, na sisi hatuna hiyo elimu kuona mikopo iko kiasi gani, tufafanuliwe ili tuelewe kwa ngazi mbalimbali, tuone hiyo mikopo faida yake nini, athari zake nini, ili tuweze kujua, kwa sababu leo tupo sisi na kesho tupo vizazi vinavyokuja, ambavyo mwisho wa siku mikopo hii tunalipa sisi wenyewe kwa kodi zetu. Kwa hiyo tunahitaji kupata elimu ya kutosha kuhusiana na mikopo inayokopwa katika nchi hii. Basi kwa hawa mwanzoni pengine nichangie hayo, kama kutakuwa kuna swali lingine ndugu mwandishi.
Ndugu mchangiaji, nataka nikuulize jambo hapo. Wapo wabunge ambao wamejitokeza hasa wa Chama cha Mapinduzi wanaomtetea sana rais juu ya mambo haya na kumlinda kwamba asishambuliwe kwa namna yoyote ile. Je, ukijaribu kuangalia bunge lina nguvu gani kwa sasa? Yaani liko imara kiasi gani ukiangalia muhimili wa utawala? Hizi zote ni mihimili tofauti, muhimili wa utawala na muhimili wa bunge. Je, nadhani bunge liko imara kweli vya kutosha? Juzi amejitokeza mzee Gwajima anasema rais asiguswe. Hebu nieleze kidogo hapo ndugu, unalionaje bunge letu liko imara kiasi gani?
Asante. Bunge kama bunge ni imara kiasi fulani, lakini kama muhimili wa bunge, mkuu wa muhimili akawa yuko aina ile, maana yake kuna mashaka kwenye uimara. Lakini mimi nipeleke lawama zangu kwa wale wanaosimamia bunge. Leo hii wako hivyo, lakini kesho wakija watu wengine ambao watafata taratibu, kwa sababu naamini taratibu zilizowekwa kwenye usimamizi wa muhimili ule zitakuwa ziko vizuri, lakini zilikuwa zinavunjwa. Na mara kadhaa tumekuwa tukiambiwa na wanasiasa mbalimbali kwamba taratibu zinavunjwa. Sasa ni itokee sasa waje watakaokaa kwenye utaratibu na kuheshimu taratibu zilizowekwa. Na taratibu hizi zinawekwa zina muda. Kuna taratibu pengine kulingana na muda tuliokuwa nao sasa zimeshakufa kwa sababu maisha yameenda mbele sana. Ziangaliwe zipi tunafikiri tunatakiwa tuende nazo na zipi ziondokane kwa sasa hivi, zije zingine ambazo zinaweza zika apply sasa. Lakini kuhusu swala la kumtetea rais, rais hatetewi, rais anajitetea mwenyewe kupitia muhimili wake au taasisi yake. Rais maana yake rais, ukiongelea rais, rais ni taasisi. Kwa hiyo rais ana vitu vingi, wasaidizi wake, mifumo, ndo rais. Kwa hiyo akitokea mbunge tu akaanza kumtetea rais, hatetewi hivyo. Rais anajitetea kupitia misingi iliyowekwa ambayo ipo imara, na si mbunge tu kuja kusema rais asiguswe. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kumsikiliza mbunge kwamba eti rais aguswi kwa sababu mbunge fulani kasema. Hapana, rais hatoguswa, rais hatochezewa.
Na ndio maana leo hii ukisema jambo baya kupitia taasisi hiyo, au jambo baya kupitia hata kama sio tu rais tu, hata ukisema jambo baya kwa mtu wa mtaani, awe mwenyekiti wa mtaa, awe diwani, awe mbunge mwenyewe, awe mchungaji, ukatoa jambo baya, maana yake kwa mifumo ya nchi iliyokuwepo lazima uchukuliwe hatua. Kwa rais ni taasisi. Rais inajitegemea, hakuna sababu ya kuanza kupiga kelele, kuanza kumtetea, kumshabikia. Pengine hii naionyesha tu kwamba kuna watu wanataka waonewe huruma kwenye baadhi ya mambo ili na wao waonekane wako karibu na muhimili huo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba rais hana sababu ya kutetewa, kwa sababu misingi ya katiba yetu ya nchi ilishaweka mipaka, nguvu ya rais inafahamika, kauli ya rais inafahamika. Rais anapokuja hata eneo hili akisema hapa nahitaji kuwe kuna bwawa kwa ajili ya kufuga samaki na watu wa hapa wote wao wanakula samaki, itatekelezeka. Sasa hiyo ni kauli yake tu akisema, na bado mamlaka zitafanya. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukaa kupoteza muda kuanza upambe wa kusema kila mtu amtetee rais. Hapana, rais atajitetea mwenyewe kwa misingi iliyowekwa katika taasisi hiyo. Asante.